Vipi shoga yangu?
Poa.
Yaani wewe unazurura wewe. Kila nikija bibi wewe haupo, kila nikija wewe haupo.
He, wewe hujui mimi mambo yangu, nikaenda nafanya nini?
Haya, tuachane na hayo kwanza. Na shoga yangu hapo katikati. Yule shoga yangu jinsi alivyonihadisia anaonekana matatizo.
Matatizo gani?
Maana mimi sina takaba. Yaani yule anavyoonekana kwamba ana mimba. Alafu sasa hajui alomtia mimba nani na ana wanaume wawili.
Kwanza wanaume wawili, kuna handsome boy hata mmoja?
Ndo hapo. Ila sasa yani kanielezea kwamba ana huyu mwingine sijui ana mafuta mafuta mweupe mweupe, yani hivyo yani.
Sasa kwa nini nasidili na mtu mweupe, mtu na mafuta mafuta aje kudili na wao wengine machokola? Ingikopo mimi shoga yangu kingeeleweka na mtu mweupe. Mimi mweusi wa nini?
Ndo vitu vyako. Nilikujua tu.
Mimi ndo ninakushauri hivyo na ukamwambia hivyo shoga yako. Huyo mwanangu tu na baba wawili.
Usiniambie.
Ulikuwa hujui?
Mbona mambo makubwa hivyo?
Na kila mtu ana kadi lake. Akija huku ni Lati Faisali, akirudi huku mimi na Jafari. Wewe uogopi?
Wala sijatarajia.
Wewe bwana, wewe sio mwaminifu, hiyo ndio shida yako.
Hasa kwa nini usiniamini? Mimi mwaminifu sana.
Mimi nimekupima kitu kidogo tu, nimemleta mteja, nimekukabidhi, nenda naye kamuonyeshe chumba. Nini kimetokea? Hela umepiga na mteja tena anipigii, kila kitu umemaliza wewe.
Wewe sikiliza, unajua muda mwingine ukiwa una hela unatumia mbinu. Mimi nimempeleka kwenye kile chumba, lakini kile chumba kwa ajili jua kali hawezi kuona, lakini mvua ikinyesha ndo anaona.
Wewe nakujua bwana.
Ndio maana pesa yake mimi sijakuletea wewe.
Wewe nakujua hizo saundi. Ile nyumba mimi naijua haina sifa hizo. Hujaleta hiyo uliyochukua wewe. Tugawane basi hata kidogo.
Ile hela ilikuwa ndogo, kwa hiyo mimi siwezi nikakupa wewe.
Na yule dada mwingine yule demu mzuri mzuri yule nimekuja naye hapa ikatokea nini?
Yule demu bwana, mimi kweli nilimfanyia alichokuwa anakitaka, lakini yule demu mimi nilikuwa namtaka na nimekula.
Hai. Wewe ufanikiwi maisha yako yote, utabaki hivyo hivyo. Na ndio maana madalali tunaishia kudharaulika.
Wewe, hebu muone yule mzito kwanza. Ana kitambi kama ana ujauzito kwa ajili ya huo dalali. Sasa tusifanikiwe kivipi?
Sasa mwenzio hajaendekeza mambo ya ngono kama unavyofanya wewe.
Ah, wewe anafungua zipu yule wewe.
Wewe hata hivyo kwanza nimekumbuka kitu. Wewe mara ya mwisho juzi pale mzee Kobero pale kabaki na hela yako. Sasa ile ile mimi naenda kuichukua.
Ah! Wewe bwana, wewe ukiwa na njaa unakumbuka vitu vingi sana unajua. Wewe bwana, sikiliza. Kwanza hapa hamna tena story. Naomba uniache.
Ah?
Naomba uniache bro.
Yaani wewe hiyo hela unapoichukua hakikisha unaniletea.
Nakwambiaje? Mimi hela nikichukua naitia mfukoni.
Au sio?
Eh.
Wewe unanichukulia poa poa wewe. Sasa wewe kaitumie hiyo hela, alafu ndio utakuja kujua rangi yangu nyingine ni nini. Sababu unaniletea mazoea bwana. Ah. Karibu bwana.
Asante.
Karibu kiti, karibu kiti pia.
Shukrani, shukrani. Samani ndugu yangu. Nilielekezwa na najaribu kuangalia location, maeneo husika ni hapa. Nilikuwa namtafuta dalali.
Dalali. Nipo mimi. Tena very professional kabisa. Vipi, unataka chumba, unataka nyumba au unataka kiwanja?
Amna, nataka chumba.
Chumba master au chumba single?
Master.
Master. Yaani master iko hapo wala hata sio mbali. Alafu ile master inakufaa moja kwa moja kabisa. Ninavyokuona wewe uko very smart. Na ile master tayari pale kuna tiles na feni wamekuwekea kabisa. Alafu mwenye nyumba asumbui. Kwanza aishi pale. Yaani moja kwa moja inakufaa.
Basi sawa, kama hautojali twende basi nikakione.
Sasa sinajua lakini kuna mambo ya mguu, yani njia yani. Asema najua wewe utaniangusha bwana, twende.
Usiwe na wasiwasi.
Twende bwana, twende.
Sijali, twende.
Najua utaniangusha bwana, twende bwana. Yaani mimi nilijua tu, yaani nilipokuona nikajua wewe ni mtu mzuri sana na umenionyesha uzuri wako.
Mimi niseme shukrani sana.
Ndio, ndio.
Shukrani sana kaka. Unajua Mwenyezi Mungu ana makusudi yake ya kutukutanisha. Ukiacha tu ili swala la kibiashara, ila nina imani kuna dhumuni lingine, na ndio ili hapa li damu zetu zimeendana.
Na mimi nikutoe wasiwasi kabisa. Kuwa na amani pale kijiweni pale tupo muda wowote, na hata ukija pale usiponiona namba yangu nimeshakupatia. Nipigie tubadilishane mawazo.
Super sana. Shukrani sana kaka.
Sana Mungu akutendee mema.
Shukrani sana.
Usiache kuja sasa.
Haina noma.
Sawa. Basi sawa.
Siku kama utakuwa uko freshi, unanialika hata nyumbani nimuone shemeji.
Sawa bwana, asante.
Dalali, haina noma.
Bwana. Haya bwana, asante.
Inaelekea ilikuwa ndoto mbaya sana.
Maisha ni kufanya kile ambacho nakipenda. Umefanya nilichokuagiza?
Umefanikisha ulichoniahidi.
Zuu, hatukuwa tuna bargain kwenye lile. Yale yalikuwa ni matakwa yangu ambayo lazima uyafuate. Ndio maana nikasema ni agizo. Na kwa ninavyokumbuka, nilikuahidi nitatimiza haja yako pale utakapofanya nilichokuagiza. Umefanya? Okay. Sasa nikwambie kitu Zuu. Mimi ni tafsiri nyingine ya kifo. Hutakiwi kuniombea mapema. Japo vyovyote na chochote utakachokifanya ndio nitakuwa mwisho wako. Njia unazotumia ili kunikwepa hazitofanya kazi hata kidogo. Sitaki nikufanye kitu kibaya kwa muda huu. Sitaki ukutane na mimi wakati huu. Fanya nilichokuagiza kabla mambo hayajawa magumu zaidi. Usilale chali, kuna majinamizi wengi.
Fresh mdogo wangu. Inakuwaje familia?
Kama kawaida.
Kama kaa. Na chila.
Vipi? Unatumia?
Hivi Beni yuko wapi?
Beni sijaonana naye na tangu nimefika hapa kijiweni sijamkuta mtu yoyote.
Sawa. Unajua mimi ni mgeni hapa mtaani na nilivyofika kwa mara ya kwanza Beni ndo alinipokea na yeye ndo mwenyeji wangu, na ndo maana nilivyofika tu nimemuulizia yeye, sio kwa ubaya.
Sawa. Karibu sana. Vipi? We mwenyeji maeneo haya?
Hamna. Sio mwenyeji, lakini natamani zaidi na zaidi niijue mitaa ya hapa, na ndo maana nakuwa na Beni wakati mwingi.
Lakini sio mbaya vile vile kwa sababu tayari wote tunakaa mtaa mmoja, ndio mwanzo wa kufahamiana. Mimi naitwa Majumu, sijui mwenzangu
Kwa alimaarufu wananiita Mr. Misosi. Ukitaka kuniita jina lingine unaweza kuniita Hasani.
Sheikh Hassan. Sawa. Kwa hiyo wewe hapa ni mwenyeji mtaani hapa.
Mimi mtaani hapa mwenyeji sana.
Karibu.
Asante. Habari.
Kwema.
Mzigo ufike.
Sawa, utafika kwa wakati.
Dada, mambo?
Poa, karibu.
Mzima?
Poa, mzima?
Mimi mzima. Nilikuwa nahitaji kutoa pesa.
Toa.
Sema natoa shilingi 15,000, naweza nikaipata eh?
Unaipata?
Sawa. Vipi? Hicho kidude unauza?
Hapana, siuzi.
Ah. Sasa kwa ajili gani unauza wakati kipo eneo la biashara kama hilo?
Ni changu binafsi.
Sasa sinakupa pesa lakini.
Hapana, ni changu binafsi.
Ah, sawa. Sawa. Nilikuwa nahitaji namba ya wakala hapa sasa.
Angalia hapo juu.
Hii ndio mwisho wa 53 eh?
Ndio hiyo hiyo.
Tayari.